Mgeni wa amani, mgeni wa usalama, mgeni ambaye akiingia watu wote wanatabasamu, watu wote wanakuwa na amani, wanakuwa na usalama, nchi zinakuwa na amani, amani zinaendelea usiku na mchana mpaka mgeni huyo atakapoondoka. Ulimwengu wa Kiislamu hivi sasa unasubiria kupokea siku za kulima, siku za kupanda, mapando ambayo yanasubiriwa kuvuniwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulimwengu mzima Waislamu wanaomba dua usiku na mchana, Mwenyezi Mungu awajalie, awakanyagishe, awaingize, awafikishe katika mwezi ambao dogo lake linakuwa kubwa na kubwa linakuwa ziada na ziada linakuwa maradufu. Ja'alahu Allahu maidanan yatanafasu fihi almutanafisun. Allah tabaraka wa taala amejalia mgeni huo kuwa ni mgeni, ni shamba ambalo wakulima wanalima kwa mashindanishano, watafutaji wanatafuta kwa mashindanishano ya kuvuna kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mgeni huyo, ndugu yangu Muislamu, ni mgeni ambaye anakuja amekamilika. Ukilima utakachokilima kitaota, utakachokipanda kitaota, chochote utakachokipanda kitaota, na mavuno yake utavuna kwa Allah tabaraka wa taala. Tukaambiwa na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, wa fi dhalik, na kutokana na hayo, kwa wale watakayebahatika wakakutana na mgeni huyo, wakakutana naye, wakaingia, akawatembelea, wakampokea, faliyatanafasil mutanafisun, basi washindane na wenye kushindana. Maana yake kwa mgeni huyo, ukipuuza unakula hasara, ukipuuza unajisahau. Kufanikisha ni kufanya yale ambayo yanayostahiki kwa usiku na mchana. Mgeni huyu ni mgeni gani? Huwa shahru Ramadhan, ni mgeni wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allahumma ballighna Ramadhan. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba utufikishe katika mwezi wa Ramadhan. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, shahru Ramadhan shahru siyam wal Quran wa shahru qiyam wal ihsan wa shahru jud wal ghufran wat tauba. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, mwezi wa Ramadhani, shahru siyam, ni mwezi wa kufunga, ni mwezi wa ummati Muhammad, ni mwezi wa kila Muislamu ambaye kaeneza masharti kwa kutaka sitaki afunge. Wal Qur'ani, na ni mwezi wa kusoma Qur'ani, ni mwezi ambao Muislamu ikiwa tabahatika akauingia mwezi huo siku nzima kumalizika hajasoma Qur'an, basi kala hasara. Ni mwezi wa kusoma Qur'an usiku na mchana. Baada ya funga, ibada inayofuata ni kusoma Qur'an kwa wingi usiku na mchana, manyumbani na kazini, barabarani, popote pale utakapokuwa. Baada ya funga, ibada inayofuata ni ibada ya kusoma Qur'an. Wa shahrul qiyam wal ihsan, na mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kusimama, sio mwezi wa kukaa, ni mwezi wa kufanya ibada. Usiku wa Ramadhani ni usiku wa kufanya ibada, sio mwezi wa kukaa, sio mwezi wa karata, sio mwezi wa dame, sio mwezi wa ludo, sio mwezi wa kulala, sio mwezi wa kula, sio mwezi wa kustarehe. Ni mwezi wa kusimama sawasawa, ni mwezi wa kujiandaa. Ndugu yangu, usiku wa Ramadhani kama utakupita haukusimama, umekula hasara.
Umeangamia. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kusimama, kijana kujiandaa mwezi wa Ramadhani, usimame tena vilivyo. Baba wa Kiislamu, simama vilivyo. Ni mwezi wa kusimama imara, ni mwezi wa kuwa imara, ni mwezi wa kufanya ibada usiku na mchana. Shahru Ramadhan huwa shahru al-ihsan. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kutenda wema, ni mwezi wa kusaidiana, ni mwezi wa ukarimu, ni mwezi wa kutoa, ni mwezi wa kutoa kila ulichokuwa nacho. Hasara ndugu yangu, mwezi wa Ramadhani, mchana wa Ramadhani ukamalizika, haujagusa mfukoni ukatoa, haujatoa sadaka, haujamsaidia maskini, haujamsaidia fakiri, haujamsaidia mjane, haujamsaidia yatima, haujamsaidia mwanadamu mwenzio, ni hasara. Mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi wa kuunga undugu, ndiyo mwezi wa kusaidiana, ndiyo mwezi wa kutoa. Maswahaba wa Mtume radhiyallahu anhu, mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi waliokuwa wanahamisha konti zao zote wanazipeleka kwa Allah tabaraka wa taala. Ramadhani inamalizika, hawana kitu, wanaanza tena maisha. Mwezi wa Ramadhani hakuna aliyekubali kula mwenyewe. Mwezi wa Ramadhani hakuna aliyekubali mshahara wake kuula yeye mwenyewe. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ihsan, ni mwezi wa wema, ni mwezi wa kusaidiana, ni mwezi wa kutoa, ni mwezi wa kuwatazama wasiokuwa na uwezo, ni mwezi wa kusaidiana wenye shida, wenye matatizo. Ni mwezi Shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhani, shahrul juhud, ni mwezi wa juhudi, juhudi katika dini, juhudi katika familia, juhudi katika maisha ya Kiislamu. Huyu ndio mwezi wa kutafakari, huyu ndio mwezi wa kutazama Waislamu tumepatia wapi, Waislamu tumekosea wapi, Waislamu kwa nini leo tuko hivi? Haya yote wakati wake ni wakati katika mwezi wa Ramadhani, nusra ya mwezi wa Ramadhani, nusra ya Waislamu, bendera ya Waislamu ilisimama ikapeperuka tarehe 17 za mwezi wa Ramadhani. Maandalizi na fikra za maswahaba wa Mtume kuanzia tarehe 1 wanafikiri tunanyanyaswa, tunafanyiwa mabaya, tunafanyiwa udhalili, tunafanyiwa yasiyowezekana, tufanye nini? Fikra hii iliendelea, fikra hii ikawepo tarehe 17. Aazza Allahu al-Islam, Allah aliutukuza Uislamu katika vita ya Badri. Masahaba 313 walipigana na watu zaidi ya 3,000 na zaidi kwa nusra ya mwezi wa Ramadhani. Bendera ya Kiislamu kasimama, bendera ya ushirikina na ukafiri ikateremka. Allah kataja duniani mpaka leo vita hii, mpaka leo maneno haya yapo na yataendelea. Sasa kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Waislamu kujichunguza na kujitazama, na kila Muislamu ajitazame, ana mchango gani katika dini, ana mchango gani katika dini. Leo akifa dini atakuwa ameiachia nini? Leo akifa jamii ya Kiislamu itanufaika na nini katika yeye kuwa duniani? Amefanya nini? Ndugu yangu Muislamu, wewe katika maisha ya duniani, kama ni parsela umenunua, kama ni nyumba umejenga, kama na magari umenunua, haya ni ya mambo ya dunia. Sasa leo fikiri, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kufikiri. Leo Mungu amekupa afya, amekupa miaka uliyokuwa nayo, amekupa ulivyokuwa navyo, umefanya nini katika umma wa Kiislamu? Waislamu watakukumbuka kwa kitu gani? Nafasi ya kufikiri na